Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, mwinjilisti wa Kristo.
Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina. Hongera na ibada.
Asante na wewe pia.
Asante. Karibu kwenye meza ya mahojiano.
Asante.
Tulikuwa tunapenda kuhojiana mawili matatu kuhusu somo la leo lilosema kufunga na kuomba.
Ndio. Ndio.
Somo ulipokeaje na umeelewa nini somo lilosema kufunga na kuomba?
Somo nililipokea kwa furaha na katika kufunga na kuomba nilielewa kwamba kuna mambo mengine huwezi kuomba bila kufunga.
Maana ya kufunga ni nini?
Kufunga maana yake ni kufanya mwili kuwa na unyenyekevu ili roho ipate nguvu ya kuongea na Mungu.
Kwa hiyo ninapofunga nafunga mwili lakini sio roho.
Ndiyo, unapofunga unafunga mwili, unaunyamazisha mwili ili roho ipate nguvu ya kuongea na Yesu.
Kwa roho ipate nguvu ya kuongea na Yesu.
Na Yesu.
Maandiko yanasema saumu ya mwezi wa 4, saumu ya mwezi wa 5, saumu ya mwezi wa 7 na mwezi wa 10 itakuwa ni ya furaha. Saumu maana yake ni nini?
Saumu maana yake ni kufunga.
Tunaona aliorozesha katika mwezi wa 4, wa 5, mwezi wa 7, mwezi wa 10. Je, kuna kila aina ya kufunga katika hiyo miezi?
Ndiyo, yani kufunga alivyosema kuhani hawezi kufunga kila mwezi. Ndio maana akataja miezi ambayo inafaa kwa kufunga.
Kwa hiyo ina maana tueleze kwa ufupi, mwezi wa 4 mafungo yake yanakuwa vipi? Kufunga kunakuwa vipi? Yaani tunatakiwa tufunge mafungo aina gani?
Mwezi wa 4 alisema ni kufunga mafungo ya kila wiki.
Kuna tofauti kati ya mafungo na kufunga.
Ndiyo, yani mafungo ni muda mrefu na kufunga ni kwa muda mfupi. Yani tuseme kama kwa wiki unafunga mara moja, huko ni kufunga, ila mafungo huwa yanakuwa ya muda mrefu. Kama mafungo ya mwezi wa 5 huwa ndio tunaita mafungo.
Kwa hiyo wewe ulivyoelewa mafungo ni ya muda mrefu.
Mafungo ni ya muda mrefu na kufunga ni kwa muda mfupi, yani kama kwa wiki mara moja, kule ni kufunga.
Somo la leo linasema kufunga na kuomba, na tunafunga mwezi mzima. Je, hapo tuko kwenye njia gani? Kwenye mafungo au kwenye kufunga?
Hapo tuko kwenye mafungo.
Kwenye mafungo. Kwa hiyo sio kufunga, somo linasema lakini kufunga.
Mafungo. Kwenye kufunga.
Basi asante. Asante sana, hongera na ibada. Tunaomba utume salamu kwa watu watano.
Salamu yangu ya kwanza naituma kwa makuhani wote, ya pili kwa wainjilisti, ya tatu kwa mashemasi, ya nne kwa waumini, ya tano kwa wazazi wangu na watoto wangu.
Waliokuwa wapi?
Japani.
Asante sana, hongera na ibada.
Asante na wewe.
Asante, karibu tena kwenye meza ya mahojiano.
Asante.
Asante.